Mfahamu Mwl.AYOUB Sanga, msomi huru nje ya gereza. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kutana na Ayubu Joseph Sanga wa Udom, mtaalamu wa masomo tulioyaita mama mkwe kwa sababu ya ugumu wake. Nazungumzia sayansi, masomo ambayo ukiamudu watu wanakuabudu. Yakikumudu hata kupata girlfriend shuleni ni issue kubwa. Disco la shule utacheza peke yako brother. Maisha ya sekondari bwana, full stress. Udom ni chuo kikuu cha Dodoma. Kinapatikana makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwangu Sanga ni msomi huru nje ya gereza kwa sababu anahubiri maisha nje ya ajira kwa vitendo. Hata yeye yuko mbioni kuikimbia ajira kwa sababu ya retire young and full rich. Mimi niliretire young and poor kwa sababu ya utamu wa ajira ni kuondoka kabla hujaishiwa nguvu za kutafuna mifupa. Usisubiri hadi muda wa kustaafu ufike ukastaafu kazi, nguvu na akili na kuishia kununua mashine ya kusaga kwa pesa pension. Ati ni uwekezaji. Uwekezaji au kifo cha kununua. Kwangu Sanga ni msomi nje ya gereza kwa sababu wakati jamii iko bize kuilaumu serikali kwa kutoajiri watoto wao, Sanga alikuwa bize kutafuta dawa ya kutibu tatizo la ajira kwa vijana, kwa sababu hiyo ndo kazi ya msomi. Kubadilisha changamoto kuwa fursa na sio fursa kuwa changamoto zaidi. Alitumia elimu yake kuwajenga vijana zaidi ya 5,000 kutumia teknolojia ya simu, internet na kompyuta kama mitaji ya biashara. Waliomuelewa na kutenda, walifungua biashara na sasa wanakula maisha. Waliomuelewa bila kutenda, walirudi nyumbani kula jasho la wazee wao na kwenda mitandaoni kuilaumu serikali yao kwa sababu chakula cha bure hulemaza akili na kumfanya mtu kuwa mjinga sana. Mjinga na mwerevu wote wana akili. Sema wametofautiana katika kuzitumia. Mjinga hutumia akili yake kuona tatizo kwa kila fursa. Mwerevu hutumia akili yake kuona fursa katika kila tatizo. Ama kweli the future belongs to those who think big. Unajua katika dunia ya leo ukipishana na akili zako lazima usote. Simu imekuletea dunia nzima kiganjani kwako, lakini bado unalilia mtaji. Huu ndo ule ujinga aliyoutabiri Albert Einstein kwamba siku teknolojia ikipamba moto dunia itajaa wajinga wengi zaidi. Imagine, mtu yuko tayari kushinda njaa lakini apate bando la kuchati ujinga mitandaoni na kisha kufurahia likes kutoka kwa wajinga wenzake. Halafu anasema hana mtaji. Hau. Sanga anasema, kama uliweza kujinyima hela ya mkopo ukanunua simu ya tachi, unashindwaje kujinyima bando za kila siku ukanunua kuku wa mayai, ukafuga na kuuza mayai kwa wauza chipsi wote mjini? Unaposikia sauti ndani yako ikikwambia huwezi kuchora picha, amka haraka ukachore. Ile sauti itakaa kimya daima, alisema Vincent van Gogh. Uoga wako ndo umaskini wako. Usikubali kuwa mnyonge kila mtu akuamrishe. Ukiwa maskini, hata kondakta atakwambia chuchumaa chini. Trafiki wasitukamate na kweli utachuchumaa. Telemkeni tunakaribia mizani. Tukivuka ndo mje kupanda. Maskini unatii halafu unaanza kulikimbilia basi kama chizi. Na degree yako ya Udom. Miguu yenyewe inauma kweli maana kwa mara ya mwisho ulikimbia enzi za mchaka mchaka. Msomi anatakiwa kuitumia elimu yake kujikwamua kimaisha na kuwakwamua wengine kama fanyavyo Mwalimu Sanga wa Udom. Amewahi kuwatetea hadi wanyonge waliodhulumiwa ardhi yao pale Dodoma. Akatiwa jela ili kumfunga mdomo na kufunguliwa siku ya tatu. Japo walisema amewekwa ndani kwa utapeli na bangi. Sanga wala hata kujali kwa sababu ukweli anaujua yeye. Sio wewe unaitwa mbwa halafu narusha ngumi. Ukiwa na akili huwezi kurusha ngumi kwa sababu wewe sio mbwa. Wasomi twendeni tukatatue kero za jamii. Tusisubiri hadi kupewa UDC na ubunge wa viti maalum ndo tukaondoe kero. Tuwe kama Sanga, anayefanya mengi kwa vijana wasio na ajira. Jamii haitakukumbuka kwa sababu ya ukubwa wa elimu yako.
Jamii itakukumbuka kwa jinsi elimu yako ilivyotatua kero zao. Kupitia Sanga nimejifunza kwamba sio kila mshika mbili moja humponyoka. Sanga ameshika vingi na wala havijaponyoka. Sanga ni mwalimu. Sanga ni mjasiriamali. Sanga ni muhasibu. Sanga ni kiongozi. Sanga ni mkurugenzi. Sanga ni mwandishi. Sanga ni msoma vitabu. Anasema siri ya kushika vingi bila kuponyoka ni kufanya jambo unalolipenda. Wazungu wanasema enjoy what you do. Kama huenjoy hicho unachofanya, katafute hadi ukipate. Usipumbazwe na maneno ya kilaghai ati ofisi na kutegemea sana. Ukitaka kujua wewe ni wa kawaida sana. Kufa leo uone gepu lako litakavozibwa hata kabla hujazikwa. Lakini pia Sanga anajali sana muda. Anakwambia muda tunao mwingi, tatizo tunaopoteza na wakati imeandikwa. Ukipoteza muda, muda utakupoteza. Naposema imeandikwa sio lazima iwe kwenye Biblia. Hii imeandikwa kwenye vitabu vya Denis Mpagaze brother. Hata katika uchaguzi wa marafiki Sanga amefanikiwa sana. Marafiki zake ni Profesa Kalafunya Mlanga Usaki, Profesa Elinami Swai, Dr. Andrew Binde, Profesa Jonathani Kabigumila, Profesa Willy Komba, Dr. Salvius Kumburu na Dr. Placidius Ndibalema. Pengine ndo maana ana matumizi mazuri ya akili. Ukiwa na marafiki kenge lazima uwe kenge. Hakuna rafiki atakaye kuacha neutral. Unategemea nini kutoka kwa rafiki yako niguse ninuke? Vipi msagasumu je? Aise, imekaa vibaya sana. Hata Mfalme Suleiman aliwahi kusema, ukiwa na kampani ya mwenye hekima utapata hekima. Ukiwa na kampani ya maboya utakuwa boya pia. Soma Mithali 13 mstari wa 20. Kanyaga marafiki wanaokupa changamoto za kimatumizi ili upate nafasi ya kujaza marafiki wenye tija. Unaweza kuanzia kwenye phone book ya simu yako. Delete hopeless friends. Wayahudi wanasema, a friend is one who warns you. Fools don't do that. Kabla ya kupata rafiki, jaribu kuangalia historia yake kwa sababu historia haidanganyi. Hata bidii, akili na ubunifu alivyo navyo Sanga vilianzia utotoni. Ametembeza sana maandazi vijijini. Amepiga sana vibarua kwenye mashamba ya chai Idetero na Kilima. High school aliasisi mkakati wa kufaulu form 6 kwa kishindo. Uliitwa Get Busy Boys. Walikuwa 3 boys, wote hawakuwa na hela ya tuition. Wakatumia akili ya kusoma pamoja kwa sababu umoja ni nguvu. Wakafaulu kwa kishindo. Leo Sanga ni mwadhiri wa Udom, Alex King ni muhasibu wa CRDB, na Filipo Swai ni afisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Gonga cheers kama unawakubali. Chuo kikuu Sanga amepiga Tumaini Iringa. Chuo alichosoma Godwin Gondwe wa Handeni na Albert Chalamila wa Mbeya. Sijui hawa washikaji huwa wanakikumbuka chuo chao, maana vyuo vya private Afrika njani kali sana. Sema uungwana wa kufa na tai shingoni unavibeba sana vyuo hivyo. Sanga, mtafute Gondwe na Chalamila mkafanye jambo pale Tumaini Iringa. Siku hizi ni chuo kikuu cha Iringa na Mungu atawabariki sana. Hata mkurugenzi wa jiji la Dodoma, Bwana Godwin Kunambi ni zao la Tumaini, na yeye msimuache. Sanga alivyohitimu Tumaini, aliajiriwa Udom kama tutorial assistant kwa sababu kichwani alikaa vizuri. Pale Udom, Sanga ni miongoni mwa mabingwa wa kuandika project proposals. Ubingwa wake wa kuandika proposal ulianzia Iringa katika taasisi yao ya Legal Aid. Kuandika proposal hadi katiki sio muziki wa kitoto. Waulize watu wa NGOs, wapo waliofungua NGOs hadi zikafa hawajawahi kulamba hata jero. Uandishi wa proposal ni sanaa ya kujenga hoja, na ili ujenge hoja, unatakiwa uwe mtu wa vitabu kweli kweli. Ameshasoma maelfu ya vitabu hadi akumbuki idadi. Amesoma hadi zawadi ya ushindi. Unajua kuna faida nyingi za kusoma vitabu. Mojawapo ni kuzungumza na watu wenye fikra kubwa waliopo na waliokufa zamani sana. Hata aliandika kitabu cha mbinu 15 za kutajirika ndani ya siku 7. Yuko njema kichwani, ndo maana aliwanasa wanaopenda vya mkato. Sanga amesoma karibu vitabu vyote vya Robert Kiyosaki, Napoleon Hill, Bill Carson, Robert Schuller, Sharma, Freddie Lam, Donald Trump, Nyerere, Eric Shigongo, Regina Dimengi, Ludovic Utoh na wengineo wengi. Lakini pia ni mfuatiliaji wa chaneli za mabilionea duniani, akiwemo Warren Buffett, Kiyosaki, Bill Gates, Will Smith, Arnold Schwarzenegger, Larry Page, Sergey Brin na Jack Ma. Mbali na kusoma vitabu, Sanga huwa hakosi kuhudhuria makongamano mbalimbali ya kibiashara, hata kama ni kwa kulipia. Wasomi wa siku hizi kuhudhuria makongamano bila kulipwa ni ngumu, lakini kwenye fiesta hawakosi. Neil Postman anaita hii amusing ourselves to death. Kutokana na bidii yake katika kazi mwaka 2019. Sanga alichaguliwa kwa mhasibu wa Jumuiya ya Maridhiano wilaya ya Dodoma mjini. Chombo kilichoundwa enzi za Kikwete ili kuleta amani palipo na chuki, upendo palipo na chuki, haki palipo na unyanyasaji, usawa palipo na ubaguzi, kupanda mbegu ya uzalendo na umoja wa kitaifa. Wao ndo walitatua migogoro ya wakulima na wafugaji pale Mvomero Morogoro. Leo hii Sanga ni mkurugenzi wa elimu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Sanga amekuwa mfanyakazi bora wa idara ya sayansi, hisabati na elimu ya teknolojia mwaka 2016. Amesaidia wanafunzi kufurahia na kujifunza masomo ya hisabati, kusoma na kuandika kwa kutumia teknolojia katika shule za msingi Lihogosa na Ramadhani zilizopo Njombe, shule msingi Pai iliyopo Kondoa, na wanafunzi wakimbizi wa Kirundi waliopo kambi ya wakimbizi Nyarugusu iliyopo Kigoma. Halafu huyu bwana ana hofu ya Mungu. Pengine ni kwa sababu katoka kwenye familia ya mtumishi wa Mungu, ingawa watoto wengi wa watumishi huwa pasua kichwa. Baba yake ni katekista wa kanisa Katoliki, kigango cha Sawala Mufindi. Lakini pia Sanga amekuwa mwalimu wa dini katika shule za msingi Idetero, Sawala na Kalinga na sekondari za Makole na Meriwa Dodoma. Lakini pia amekuwa katibu na mwazini katika kigango cha Yesu Kristo Mfalme, Swaswa Dodoma, na mwenyekiti wa utume wa Biblia, parokia za Swaswa na Makole Dodoma. Falsafa yake katika kazi ilitoka kwenye nyimbo ya Bob Marley hii hapa. Maisha yangu ni muhimu tu kama ninaweza kusaidia watu wengi. Ikiwa maisha yangu ni kwa ajili yangu mwenyewe na usalama wangu, siyataki kabisa. Maisha yangu ni watu. Ayubu Joseph Sanga ni mume wa mke mmoja na baba wa watoto wanne. Alizaliwa tarehe 15 Novemba mwaka 1981 katika kijiji cha Ifupira Mufindi. Akasomea Mufindi, Iringa, Dar na Dodoma. Msingi kasomea Idetero. Sekondari kasomea Ufundi Ifunda, A-level Benjamin Mkapa. Chuo Kikuu Tumaini na Udom. Jiwe la kwanza lihitimu mwaka 2009 na kuajiriwa Udom mwaka 2010. Masters alihitimu mwaka 2013 na kuwa mwadhiri msaidizi. Sasa hivi yuko katika hatua za mwisho kumalizia PhD yake. Nimalizie makala yangu kwa kutaja hekima 10 nilizojifunza kutoka kwa Sanga. Jambo la kwanza, kuna siku mbili tu maishani. Siku uliozaliwa na siku utakayojua kwa nini ulizaliwa ili uache utoto. Jambo la pili, mafanikio sio unajua nini, mafanikio ni kujifunza yale usiyoyajua. Jambo la tatu, mambo mazuri hutokea kwa wale wanaoamka na kwenda kutenda. Jambo la nne, usiache kufanya kazi kwa sababu umechoka. Acha kufanya kazi kwa sababu umemaliza. Jambo la tano, small is beautiful. Anza mdogo mdogo kwani safari ya maili 10 huanza na hatua moja. Ni ngumu sana lakini ugumu haina maana haiwezekani. Jambo la sita, usisubiri fursa kudondoka kutoka mbinguni kama mana. Zitengeneze mwenyewe. Jambo la saba, kujua tu haitoshi. Lazima uapply kile unachokijua. Jambo la nane, ukibadili unachokiona, unabadili unachokizalisha. Jambo la tisa, timiza ndoto zako, vinginevyo utaajiriwa kutumiza ndoto za mtu. Jambo la 10, changamoto zikupe nguvu ya kusonga mbele kama ndege inavyokata upepo unaojaribu kuisukuma ikiwa angani. Asante sana Mwalimu Sanga wa Udom. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi ni Ananias Edgar.